Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul amin. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal azim. Watukufu wa Islam na wasiokuwa Waislamu ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ibada ya dua kama ni moja ya ibada ya kuwasiliana naye katika njia ile ambayo mwanadamu amempangia utaratibu ule. Na siku zote binadamu anapopata mitihani au anapopata madhila au anapopata matatizo aina yoyote ile, basi njia aliyowekewa ili kufikia lengo lake hakuna njia nyingine bali ni kumuomba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala katika njia yoyote ile ambayo anajua kumuomba, ima katika swala, ima katika ibada zake za kawaida za sunna, au ibada zake labda za kuchinja, ibada zake za kuomba, ibada zake za aina yote ile ambayo atakuwa anafanya ibada ile anamkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah pale barra lahu, anaweza kumuondolea yale matatizo ambayo aliyokuwa nayo, ikiwa matatizo yale labda yamefanyishwa na mtu au ameyafanyisha jini au labda kuna tatizo yeye mwenyewe kwamba labda Mwenyezi Mungu akampa mtihani. Kwa hiyo mambo yale yote anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kumtegemea Allah kuna mambo aina mbili. Kuna kumtegemea Allah, kumwendea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jambo lako, na Mwenyezi Mungu jambo lile akalikubali kutokana na shuruti ambazo tayari umezitimiza katika dua yako, na Allah akakubali dua. Lakini sharti la pili, unaweza kufanya dua ukamwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ikiwa bado hujatimiza zile sharti za dua, na ikiwa bado labda pengine una uzito, kuna vitu fulani ambavyo vikasababisha ile dua yako isijibiwe. Na ndio maana sisi tukasema haya yote kwa binadamu ambayo akimfika katika namna mbili, tukasema basi tukusanyike kwa pamoja siku ya tarehe 3 biidhnillahi tabaraka wa taala, katika wacha Mungu watakaokuja pale, pengine katika watu 100 au watu 200 au watu 300 au watu 1000, wale watakaokuja pale, haiwezekani katika mkusanyiko ule kukawa hakuna hata mmoja ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekubali dua yake au anakubali mja wake dua ile. Inna Allaha ibadun idha aradu arada, Mwenyezi Mungu ana waja wake wema, basi wakitaka jambo kwa Allah, basi na yeye Mwenyezi Mungu anataka jambo lile. Kwa hiyo katika dua yetu ya tarehe 3 ndio tukasema tukusanye maulama wa aina mbalimbali, tukusanye mashehe mbalimbali na tuwaite watu mbalimbali katika miji mbalimbali, wanaotokea katika mikoa, wanaotokea katika nchi za karibu kama Kenya, Rwanda, katika maeneo mbalimbali, na wanaotokea hapa waje hapa ofisini kwetu Vikindu. Siku ya tarehe 3 tumeandaa dua kubwa ambayo dua ile itasaidia kwa watu wenye matatizo mbalimbali, na tukasema kwamba watu ambao wanaishi katika nje ya nchi au watu ambao wapo mbali katika wako West, wako South, wako North, huko Northern, katika nchi mbalimbali, hawa watatuma majina yao na utaratibu watapewa kutupitia njia ya WhatsApp, ambao wataleta majina yao, wataambiwa utaratibu gani za kufanya biidhnillahi tabaraka wa taala. Tuna Western Union, tuna MoneyGram ambayo unaweza kutoa sadaka yako na wewe ikawa miongoni mwa wale ambao watakaofanyiwa dua ile. Kwa hiyo na wewe utakuwa ni miongoni mwa wale. Kwa hiyo wale wakija, ina maana na wewe vile vile jina lako limo litatajwa pale, inaonekana na wewe umeshiriki ile dua, na huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia basi ukafunguka katika lile ambalo unalolifuata. Sehemu gani? Unapanda gari. Kama unatokea labda Kariakoo, unapanda gari ya Kisemvule, unashuka Magogo Matatu. Ukishuka Magogo Matatu unaulizia tu kwa Sheikh Damba kwenye dua au kituo cha dua wapi, umefika. Kwa wewe ambaye unatokea labda maeneo mbalimbali, labda unatokea Goba, unatokea Kinyerezi, unatokea Kawe, unatokea Tandika, unatokea Magomeni, unatokea sehemu yote ile, wewe utapanda gari mpaka Mbagala. Ukifika Mbagala unapanda gari ya Kisemvule ya kwenda Vikindu hiyo, unashuka Magogo Matatu, utakuwa umefika biidhnillahi tabaraka taala. Lakini katika dua leo nitaonesha Jumapili tunakwenda kufanya kitu gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa mtihani, amekupa mikosi, amekupa nuksi, na binadamu labda amekutia nuksi na majini akakupa nuksi. Je, ni dua gani unaweza kufanya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuondoshea ile mikosi na ile nuksi, ambayo unayo uliyoipata kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dua hiyo itakwenda kufanywa siku ya Ijumaa pili, siku ya tarehe 3 biidhnillahi tabaraka taala, kwa mtu ambaye ana mikosi. Kama nilivyosema, nitaeleza hizi dua za aina mbalimbali ili mradi watu wajue na jinsi gani kwamba uzito wa ile dua ya siku ya Jumapili, kwamba watu waweze kufika pa kituoni biidhnillahi tabaraka taala kwa wingi, waweze kuhudhuria katika dua ile, na insha Allah biidhnillahi tabaraka taala Mwenyezi Mungu tutamuomba katika dua hii. Kwa hiyo leo nitakwenda kuelezea matatizo ya mikosi na nuksi na hasadi ambazo unazozipata, unaweza kujitoa katika mikosi na nuksi na mitihani kupitia katika njia ya aina gani biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa tuende katika mada yetu hii, jinsi gani unaweza kujitoa katika nuksi, kujitoa katika mitihani ambayo unayo wewe kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala. Kwanza lazima mtu ajue nini mikosi au nini mitihani au nini matatizo ya kupatwa labda na maradhi au kutokupendwa na watu au kuchukiwa na watu au labda kupata mikosi kama unashika hili halikai, unashika hili halikai kwa sababu ya mitihani mbalimbali. Umepata kazi lakini mitihani, umesafiri, umekwenda katika nchi mbalimbali kutafuta maisha, lakini tangu usafiri mpaka leo unapozungumza hapa hakuna hata kitu kimoja ambacho umefanikiwa. Nyumba huna, kiwanja huna, ulishadhulumiwa kiwanja, labda umejaribu kutuma pesa kutafuta labda kufanya biashara fulani hivi na hivi, labda ndugu yako kama basi mimi niko huku lakini fanya hivi, lakini kumbe habaan mansura, lile jambo halijakuwa hata dakika moja. Pengine una mtihani tu, labda umepata majini au kuna watu wabaya washirikina wamekufanyia uadui, au kuna mitihani ya kutupiwa sihari. Kwa hiyo na kueleza dua gani ambayo unastahiki kufanyiwa, dua ile ambayo itafanyika siku ya Jumapili ya tarehe 3, itizame dua ile halafu jua kwamba kweli nastahiki mimi, je, niingie katika dua hii au nisiingie kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu ajue wal maksudi, lazima katika kukusudia ala al-insani ahbaru bihakamillah, binadamu yeyote vile akipewa mtihani au akipewa nuksi, mikosi, basi hii ni hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ni mtihani kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa aqamtu alayhi alhujjati wa amrata bil ma'rufi, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anaamrisha jambo jema na anaamrisha jambo baya. Wal munkar, na lile lilokuwa baya, basi yaf'al bihi al-insan, linaweza likampata binadamu, yani watu kukuchukia, watu kwamba hawataki ufanikiwe, watu kukuletea madhila au mashetani, ni moja katika mikosi ambayo binadamu anaweza kukusababishia, lakini vile vile mpaka atake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lazima hapa ni hukumu kwanza ya Allah, lazima mtu ajue ukipata mikosi, ukipata nuksi, ukipata hasad, hii ni hukumu ya Mwenyezi Mungu. Hapa ni Mwenyezi Mungu peke yake ambaye amekuletea mitihani ile. Binadamu anaweza kuchangia akakutesa labda ndotoni, akakufunga, inawezekana, lakini hapa ni hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema hatukupelekea watu kuwaadhibia watu sisi mpaka tupeleke mjumbe. Labda wewe ulipelekewa ujumbe na mtu akakupelekea ujumbe kwamba bwana we, kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hebu fanya ibada, hebu fanya bana usilewe, hebu fanya adhkari, hebu toa sadaka bana wewe kwa hutoi, hebu sikiliza Qur'ani kwa usikilizi, hebu fanya dua kwa usikilizi. Kwa hiyo ile kwa kutosikiliza yule mjumbe au utasikiliza yale matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huenda ikawa sasa umepata mitihani, mashetani yakakuingia, uchawi kwa kufuata, sababu tayari wewe huna kinga ya aina yote katika mwili, ukapata nuksi, ukapata mikosi, ukapata matatizo makubwa ambayo hujui wapi pa kuanzia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akunusuru. Na tujue kwamba hawa mashetani au haya matatizo ambayo wewe unayapata aidha ya kijini au ya nuksi, mikosi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa amewaweka kama ni mtihani kwako, na ndio maana tukaambiwa majini ni mtihani kwako. Aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Isra, ya ma'ashara al-jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yundhirukum liqa'a yawmikum hadha. Yani hii aya wanaambiwa majini ikifika siku ya kiyama kwamba enyi majini na watu, yani sisi na watu, yani sisi watu na majini tunaambiwa na Mwenyezi Mungu siku hiyo ya kiyama kwamba alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yundhirukum liqa'a yawmikum hadha. Hawakukujieni mitume, hawakukujieni watu wakakwambieni kwamba siku hii itafika, au acheni hayo ambayo mmeyafanya. Manake mtu ambaye amepatwa na mikosi, basi huenda labda katika maisha yake ameingia labda katika shirki, labda ameingia katika kutokufanya ibada, ameingia kutokufanya adhkari. Kwa hiyo amepata mtihani na shetani akampambia ile ibada yake, basi akapata madhara, Akapata uchawi, akapata hasadi, akahusudiwa. Na hasadi ipo, alainu haqqun walau kana sabakat bil qadar, kijicho kipo hata kama kinasababishwa na kudura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu anaweza akakufanyia hasadi. Kwa mfano, labda wewe umetoka Kenya, tuchukulie hivyo, umetoka Rwanda, umetoka Tanzania, labda umetoka katika nchi yoyote duniani, umekwenda kutafuta kazi labda katika maeneo tofauti, lakini kwa vile mtu amekusudia kukuhusudu tayari akishakufanya usda, kwa hiyo analeta mikosi katika safari yako ya maisha, analeta dhiki katika safari yako ya maisha. Umeenda Marekani kutafuta riziki, analeta mitihani. Umekwenda Uingereza, analeta mitihani. Umekwenda katika nchi mbalimbali, nchi za Kiarabu, umekwenda Omani kufanya kazi, umekwenda Qatar kufanya kazi, anakuletea mitihani ya nuksi na anatumia majini kukuletea mabalaa mbalimbali. Walihadha, kwa jambo hili, alaika an indana maula alazima. Kwa hiyo lazima kuna dua ufanye kumwelekea Allah maula alazim, kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala bil qadar, kwa kadri yake. Fa aubaita li aqtarika bisharati ala jahibariha, kwamba lazima lile jambo lililokukamata, ule mkosi manake uliokukamata katika maisha, lazima utoke ule mkosi. Ndio maana tukasema tunakwenda kuutoa tarehe 3 biidhnillahi tabaraka taala katika dua yetu itakayofanyika hapa Vikindu Tanzania kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma ansarafa isharata ila albaiti fi dari, kuna mambo mengine yanakujia katika mikosi katika mazingira ambayo unaishi, fi dari, katika nyumba yako. Kwa mfano katika nyumba labda mpo 10 au labda mpo 8 au labda mpo 9, labda mnaishi katika nyumba ile, labda nyote ndugu au sio ndugu, lakini katika watu wale wakawa wao wanaishi sawa sawa, wanapendana, lakini wewe kadri unavyowapenda watu wale, kadri unavyowasaidia, kadri unavyojitahidi kwamba uwe nao karibu, lakini wewe wakakuchukia wale bila ya sababu. Huu ni mmoja katika mkosi mkubwa kabisa. Fi dari, mkosi ule unakuja katika nyumba yako, katika maisha yako ya kawaida. Ataraka hadha albaiti, unaweza ukaiacha nyumba ile ukaondoka kwa sababu unaona hupendwi pale, lakini kumbe pengine una mikosi. Mikosi inamfuata binadamu kokote kule ambapo atakoenda, hata uende mashariki, uende magharibi, uende west, uende kaskazini. Ikiwa mtu amedhamiria kukutia mkosi, basi mkosi huu unaweza kuletea mtihani mbalimbali. Innal hidfu faqana dhalika taqa yasta'dhana ar-rasul bintisafi an-nahar. Subhanahu wa ta'ala amemwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya kusafisha mikosi katika mitihani mbalimbali, basi ni kufanya ibada zilizokuwa sahihi, lakini vile vile kuomba dua mbalimbali, al-adwiyat al-ma'thura, zile adwiyat al-ma'thura ambazo zitakuwa zinaleta mkosi, kuondosha ule mkosi ambao umepata na nuksi ambayo unayo. Walidhalika anna qatla jinni bighairi haqqan la yajuzu kama yajuzu qatla al-insani bila haqi. Lakini vile vile kwamba unaweza kuwa jini, labda jini ameingia ndani ya mwili wako, jini anaweza kuleta mkosi. Kwa mfano labda akitumwa katika labda njia, mfano njia ya kuletwa, labda njia ya kurushwa, labda njia ya kuambiwa nenda kamfanyie ubaya fulani, labda njia kwamba nenda katika nyumba ile, nenda katika mwili ule, nenda kalete hasadi. Kwa hiyo jini ule anaweza kufanyiwa ubaya na yeye akapigwa, kwa sababu yeye kaleta ubaya, kwa hiyo na yeye kakutia mikosi. Kwa hiyo kuna adabu ya kumtia mkosi kwa yule jini. Yaani watu wasema, lakini shekhe, mimi nishasomewa, nimekwenda sehemu nimesomewa, jini ametolewa lakini amerudi. Jini yule vipi? Jini bwana hawezi kufanyiwa kisomo ikiwa yeye mwenyewe anabembelezwa. Maana kuna visomo vingine tena vinakuwa vinambembeleza yule jini kwamba havisemi yale maneno, kwa sababu Qur'ani ni maneno na shufaa, lakini ile Qur'ani huwa kuna aya maalum, kuna sura maalum ambazo shetani akizisikia anajua hapo tadabbur, anafikiria nini kinachoendelea, lakini vile vile anafikiria kwamba mimi hii Qur'ani kweli inasoma na ina maana fulani. Kwa hiyo ndio maana yule muallij atakayesoma Qur'ani ajue jini huyu ameleta mkosi wa aina gani, au uchawi huu umeleta mkosi wa aina gani katika mwili wa huyu. Ina maana kuna vitu tofauti hapa katika masuala ya tiba. Lakini shetani anaweza katli al-insan, anaweza yeye mwenyewe shetani anaweza hata kumuua binadamu kwa kutumia mazingira shetani, kwa sababu hana imani hiyo. Wewe unamuonea, unamfanyia kama masiara masakini, anaweza yeye kukuletea madhara ukapelekea uhai wako kuondoka, kwa sababu anaweza kukulaza kitandani, akakutia maradhi, akakutia mikosi, akakufunga, akakupotezea maisha kwa kupitia njia anazojua yeye. Lakini anayeua ni Mwenyezi Mungu, lakini akakuletea mitihani tu, lakini bila hakan wa dhalimi muharramin. Na hii ni dhulma ambayo anaifanya, hii dhulma ya haramu anaweza akakufanyia shetani huyu akakuletea mitihani mbalimbali. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelekeza kwamba tufanye visomo au tufanye dua. Mtume akatuambia tujifanyie tiba, kwa sababu mikosi ni mingi na hasadi, hujui hasadi imetoka kwa namna gani, na hujui hasadi imekuja katika mwili wako kwa namna yote ambayo ile ambayo unaipaa katika hali yako ya maisha. Lakini vile vile hizi dua ambazo unaweza kutoa hizi hasadi ziko za aina nyingi, au mikosi iko aina nyingi.
Wayajuzu an yaktaba lilmusibu min ghairi min almardha shay'an min kitabillah wa dhakara bilmadali mubaha, na inajuzu kwa mtu kuweza kufanyia akafanyia tiba katika mikosi mbalimbali, hata kuna vitu vinaweza vikafanywa pale katika ile tiba. Na ndio maana tukasema siku ya Jumatatu tumeweka maji maalum. Haya maji kama maji haya ya mfereji ambayo unayaona ni maji ya mfereji, haya maji ya mfereji ya kawaida, lakini wallahi tumeanza kuyaandaa katika dua na visomo maalum ambayo watu tumwambia waje na maji yao kwa sababu ya visomo maalum ambavyo tutakuja kuvifanya, na tutaangalia, je, maji haya ambayo tunayafanyia dua yana athari gani kwa yule atakayekuja katika dua yetu siku ya Jumapili kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na aone haya maji ya mfereji, lakini tuangalie jinsi gani tiba ile, na hii ni tiba ya mikosi ambayo nakuelekeza, ili mradi ujue kwamba siku ya tarehe 3 kitu gani tunafanya kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Ibn Abbasi, yughsil wa yusqa kama naqsu ala dhalika Ahmad wa ghairi. Mtu anaweza kuchukua maji, kwa haya maji ya kawaida akakoga au akaweza kunywa, lakini maji yale akiwa amefanyiwa dua maalum, ka dua maalum. Idha ghasala ala almar'ati wiladaha, qala idha asla ala imra'ati wiladaha, Mtume alisema, alimwambia Ibn Abbas kwamba mwanamke akitoka josho lile lake la kutoka labda uzazi na nifasi, anaweza kuandikiwa mraati fayaktubu ayataini alayataini, anaweza kuandikiwa maneno mawili. Ina maana maneno mawili haya, wal kalimatin fi suhfatun, haya ni maneno mawili ambayo maneno mawili haya anaweza kuandikiwa mwanamke ambaye ametoka katika mitihani, ametoka katika mashaka, ametoka katika dhilla kubwa ambayo ameipata, labda amejifungua. Kwa hiyo ametoka katika mtihani mkubwa. Tunajua katika kujifungua, katika mitihani ya kutoka nifasi na mambo mengine, kuna mambo mengine yanatokea pale, kuna uadui, kuna mikosi, labda mtu amepata mtihani mbalimbali. Kwa hiyo anaweza takhsala wa tashqa biha, anaweza kuandikiwa aya hizi na akajikoga kutumia aya hizi. Aya gani? Bismillahi alladhi la ilaha illa huwa alhalimul karim. Bismillahi alladhi la ilaha illa huwa alhalimul karim. Subhanallah rabba samawati saba wa rabbal arshil azim. Hiyo ni dua hiyo. Kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Kaannahum yawma yarawnaha ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'an min an-nahari balaghun fahal yu'laqu illa alqauma alfasiqin. Hii ni aya ambayo nimeizungumza. Wallahi aya hii na dua hii anapoandikiwa mtu mwenye mikosi, kwa mfano mtu ana hasadi amefungwa, hii ni aya ambayo Ibn Abbas anasema anaweza kuandikiwa mtu ambao ana matatizo, mwanamke ambaye ametoka katika uzazi, lakini vile vile kwa mtu mwenye mikosi mikubwa, ana mitihani, ana nuksi. Kwa hiyo sisi tumejaribu hii aya kuisomea katika maji hayo mara 3427. Tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jinsi gani atakaweza kuwasaidia watakaokuja katika dua ile. Kwa hiyo nataka wewe usikose na maji haya, insha Allah yatapatikana katika siku hiyo, kwa sababu wewe ndo muhusika katika jambo hili. Lakini aya gani? Narudia tena, bismillahi alladhi la ilaha illa huwa alhayyul karim. Subhanallah rabbas samawati as-sab'a wa rabbal arshil azim kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Wanaziati gharqa, katika suratu an-Nazi'ati, kaannahum yawma yarawnaha ma yu'aduna lahum yalbasuna illa sa'a min an-nahari balaghun fa'al yu'riku illa alqawma alfasiqin. Hii ni katika aya vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kuiona katika kitabu hichi kinapatikana Al-Ruqyatu Shar'iyya. Kwa hiyo tumeangalia aya hii tukaona kwamba hii ni aya imeandikwa kwamba yanaweza kuandikwa katika maji, na hata Mtume alielekeza kwamba mtu aliyefanyiwa mikosi na nuksi anaweza kuchukua yale maji alafu akajisafisha katika mwili wake kwa dua maalum, au akachukua maji akanawa, au anaweza akachukua maji akaweka katika hajaraini, mawe mawili, akaweka mawe mawili yale, alafu kuna akachukua labda majani ya mkunazi akayatwanga, alafu akafikicha hivi, alafu akaweza kujitibu. Kwa hiyo ni moja katika tiba ya mikosi, lakini sisi tunakwenda kukuonesha ile dua ambayo uzito wake kwa siku ya Jumapili. Kwa wewe ambaye uko katika nje ya nchi, basi biidhnillahi tabaraka taala unaweza kuwasiliana na katika namba zetu zinazopita hapa na kutuma sadaka yako, wala hakuna shaka kutuma sadaka yako. Linazungumza hii ni sadaka yako kutoa, kusema na mimi na familia yangu biidhnillahi tabaraka taala, naomba insha Allah muniingize katika dua hiyo, basi insha Allah utapata Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe ambaye unahudhuria au unafika mwenyewe kuona live dua ile, basi tunakukaribisha sana pale Vikindu biidhnillahi tabaraka taala. Wa in Ibn Abbas fil mar'ati yaghsil alaiha, akasema Ibn Abbas katika mwanamke kukosha, kujikosha, maana unajisafisha nuksi mitihani. Ghassal alaiha waladaha qala yaktubu fi qaratas thumma yasqa, unaweza kuandika katika karatasi alafu ukasema kama hivyo nilivyosema, bismillahi alladhi la ilaha illa huwa alhalimul karim subhanallah rabb ta'ala ala azim alhamdulillahi rabbil alamin kaannahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. Qala Abdullah, akasema Abdullah, ra'aita abi yaktubu at-ta'awid alladhi yasra'a wal hummi li ahlihi wa liqarabati. Anasema Abdullah alimuona baba yake akiandika hivi kama taudhu, kama kumkinga mja huyu au kumkinga mtu huyu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, li ahlihi, katika mali yake, wa li aqrabihi, na katika mambo yake. Wa yaktubu almar'ata ila ghafa alaiha alwalad, kama mtu amezaa huyu ametoka katika mtihani. Kwa hiyo kuna dua ambayo imeandikwa, na hii dua ndio tutakwenda kuianza mwanzo katika mtu ambaye amepata matatizo ya hasadi na mikosi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini utajiuliza wewe, labda mimi niko nje ya nchi, sasa nitawezaje kupata hiyo dua na labda nitafanya utaratibu gani, kwa sababu ndo inafanyika pale. Wewe tutakupa taratibu maalum na tutakuandikia katika WhatsApp kuna dua usome siku ile, yani ile siku ya tukio tutakuandikia usome kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna dua ambayo tutakuandikia uweze kusoma katika lile jambo lako, na utakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakaofanikiwa katika hilo. Lakini almarhalati alula, na kituo cha kwanza ambacho tutakachofanya sisi katika dua yetu ya kuondosha mikosi na nuksi kwa uwezo wa Allah siku ya Jumapili, marhalati darabata li anna al-insana fiha mu'ridhun. Sababu tunajua binadamu ni mu'ridhun, amepata na mikosi au hasadi, lakini kumbe amefungwa katika namna mbalimbali. Aljinni, labda kuna majini, ma lahu maratan ukhra, lakini jini anarudi kila wakati, au hasadi yu'appala lahu, au hasadi imemfanya, au yatruku nuqta talia, au kuna vitu labda vinarushwa, kwa hiyo imekuwa mikosi katika maisha. Unaweza kupata mikosi hata ya pesa, ikawa pesa hazishiki katika maisha yako. Unaweza kupata mikosi ya ndoa, yani kuna mtu ana mikosi ya ndoa. Na wewe mwenye mikosi ya ndoa, ndugu yangu, hebu fika uje uone maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uje uone matatizo yanavyoona kuweza kuanguka kwa mashehe karibu mashehe 22 kwa uwezo wa Allah katika uwanja wetu huu wa nyumbani kwetu. Maana dua inafanyika nyumbani kabisa, tuna uwanja mkubwa kabisa, tuko ndani kabisa, tena stara kabisa, kuna geti, tunafunga geti ndani, watu wanaingia ndani, dua inafanywa biidhnillahi tabaraka wa Ta'ala. Almarhalatu alula, jambo la kwanza, qira'atu suratul Baqara. Tunasoma Suratul Baqara. Hii Suratul Baqara tunaisoma, tutakuja kuisoma yote. Kwa nini tunasoma Suratul Baqara? Tunasoma Suratul Baqara kwa sababu Suratul Baqara imekusanya vitu vingi sana, na nimewaambia mashehe ambao watahudhuria katika dua ile kwamba hii Suratul Baqara tutakapoisoma tuimalize, wala tusiache hata aya moja. Suratul Baqara ni ndefu, lakini nikamwambia mashehe ili tufanikiwe katika dua yetu ya siku ya Jumapili kwa uwezo wa Allah, tusome Suratul Baqara yote. Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fi huda lilmuttaqin, yote. Kwa Suratul Baqara zitasomwa 27. Subhanallah, hebu angalia Suratul Baqara ukubwa wake. Suratul Baqara inavyoelezea mambo mengi imekusanya, na hii ni tiba ya mikosi. Kwa sababu tuna tiba mbalimbali tutakuja kuzifanya, lakini kwa watu wenye mikosi itasoma hii Suratul Baqara biidhnillah tabaraka wa taala, itasoma yote hiyo, haina shaka. Qira'atu Suratul Mulk, lakini tutasoma Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ni sura vile vile inatoa mikosi, hasadi kubwa sana. Na hata wewe pendelea ambaye unafuatilia channel yetu, labda uko mbali, pendelea kusoma Suratul Baqara na Suratul Mulk. Kwa sisi kwa pamoja, kwa kulinuia jina lako, kutia bukhuri pale siku ya Jumapili, tutasoma Suratul Baqara biidhnillah tabaraka taala. Lakini amma al-ammiyu fayaktubu an yasma ilayha min halati shuruti. Lakini vile vile kuna sharti ambayo nitaitangaza pale, kuna sharti za dua, yani watakaokuja wote pale katika ile dua, kabla ya kuingia ndani ya geti, nje kuna sharti moja la dua, au kuna masharti mawili au hata matatu. Nitamwambia wewe, sharti letu la dua hii ili ukubaliwe, basi kwanza ufanye kadhaa kadhaa. Kwa hiyo atafanya nje, alafu ndo ataingia ndani ya geti kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni dua kubwa sana. Kwa hiyo wewe tuwe pamoja biidhnillah tabaraka taala. Lakini vile vile wa idha qira'tu alayhi yawman min juz'ina yazidu ala asab nusbati shakhsi. Lakini jambo lingine kwamba albasmati fi kulli juz'i ala al-udhum alwahid, kwamba mtu anaweza akawa labda ana mkosi ule wa moja kwa moja kwa moja, yani umekuwa ule mkosi kama umemfinika, ni kama gubigubi limemfinika, yani mkosi ambao kiza mbele, anaona kiza, nyuma kiza, hana chochote katika maisha. Basi huyu tutaweza kutumia njia ya kuweza kumfanyia dua ambayo inakwenda dua yake maalum, faku sihri Wa ruqyatu shar'iyya, kuna dua faqu sihr ya kufukua uchawi ambao kafanyiwa, lakini arruqyatu shar'iyya, na hiyo ruqyatu shar'iyya ambayo itakwenda kufanywa biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini vile vile wa tariqatu ruqyatu shar'iyya, na njia yake mtu huyu mwenye mikosi ambaye atakikuja katika dua hii, kubwa, bisautun wa adaa masmu'atun sanadil ila almaqara alayhi, tutamweka kitako, lakini atasomea kwa sauti ndani ya sikio lake, sikio lile hiyo la kulia au la kushoto. Na maana kuna dua ya pamoja, baada ya dua ya pamoja kuna dua ya mtu mmoja mmoja, ataingia ndani kufanyiwa dua yake maalum biqiraati shar'i ila dhakarna laka anfatu ala almaradhi, kwa sababu hatujui baada ya kufanya dua ya pamoja, lakini pengine kuna vitu vilibakia katika maradhi yake ambayo ana. Kwa hiyo tutamfanyia dua mtu mmoja mmoja, na ndio maana hata wale watu wa nje hii itakuwa nafasi yao. Baada ya dua tutaingia ndani kutaja majina yao. Unatoka London, subhanallah, huyu Hadija bin anatoka London, ya Rabbi ameleta shida yake. Unatoka Omani, huyu yuko Omani katika mji fulani ana shida fulani. Unatoka labda Kenya, huyu ana shida fulani, ya Rabbi katika dua yetu na leo amechangia sadaka yake. Huyu anatoka Marekani, huyu anatoka Ulaya, huyu anatoka wapi nchi yote. Kwa hiyo tunasoma kwa kadri ya jina lako, na man qarra ajtamaha huna bisababihim wa tuliya alquranu adhima. Nia tu inatakiwa basi, hakuna jambo lingine. Kwa hiyo ile nia yetu sisi kwako, ile nia yetu sisi kwa yule atakayekuja biidhnillah tabaraka taala, huenda Mwenyezi Mungu akaleta kheri na ukakubaliwa katika dua yako ile ambayo umeitia nia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile kuna qira'atu suratu Swafati wa Dukhani, tutasoma waswafati na suratu Dukhani. Nuksi tu hiyo nakuonesha dua za kutoa nuksi. Waswafati swafa, fadhajirati dhajra, na suratu Dukhani na suratul Jinni, au yastami alayha wa dhalika qabla an yaqra ala marahil. Hizi ni sura ambazo zitakazosomwa asubuhi yake, suratul Baqara wa Waswafati, suratul Mulki, suratul Jinni. Hizi zote zitasomwa kwa mara kama ilivyosema idadi hiyo mara 27 au mara 28 kwa pamoja. Na ndio maana tukasema hii kwa peke yetu sisi itatushinda kidogo, ndio maana tukaalika baadhi ya watu kutusaidia katika dua hii, ili mradi Mwenyezi Mungu alete kheri, tuanze mwaka vizuri. Kwa tukaalika watu mbalimbali katika miji mbalimbali, mashehe mbalimbali. Kuna shehe kutoka Newala anakuja, kuna Sheikh Yusuf Qaradawi anakuja, kuna Muhammad ibn Abir Adhaim kutoka Zanzibar anakuja, kuna shehe kutoka Pemba kule Muhammad Suyuqi anakuja, kuna shehe kutoka maeneo ya Unguja pale Muhammad Anwari, huyu ni mtaalamu katika masuala ya kusoma ruqya, na huyu ameshinda katika mashindano makubwa makubwa kabisa ya dunia kusoma Qur'ani. Anajitahidi sana katika uwezo wa Allah, amehifadhi juzuu nzima ipo kichwani, hata ukimtajia aya anajua. Tumemwalika katika somo hichi biidhnillah tabaraka taala. Ahyana taqarra ala almaradhi, sisi shida yetu kwamba Mwenyezi Mungu akuondoshee mitihani, akuondoshee maradhi na hii mikosi. Na leo nimeonyesha tu katika dua ya mikosi ambayo tutakwenda kusoma, lakini tutakuja kusoma kuna aya ile ambayo aya hii watu wengi ambao wamehusudiwa huambiwa waisome, lakini sisi tunakwenda kusoma kwa idadi. Qala Musa ma jitukum bihi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yusli amala almufsidin. Hii ni aya maarufu sana katika suratu Yunus, inafahamika sana hii. Lakini hii aya ukiwa unaisoma kwa kuirudia rudia, mtu mwenye mikosi na mashetani na sihr unairudia rudia, basi ina kheri ndani yake. Na hii tumewaambia walimu waje waisome Jumatatu mara 1227. Utashangaa natoa namba hizi, namba ina maana yake. Qala Musa ma jituhum bihi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yusli amala almufsidin. Qala Musa ma jituhum bihi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yusli amala almufsidin. Kwa hiyo hii ni aya katika suratu Yunus, lakini kuna katika suratul A'raf aya nyingine, wa auhaina ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talfaqu ma yafiqun fawaqa alhaq wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharata sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Hii inafahamika pale Nabii Musa alipokwenda kwa Firauni. Firauni akawaita washirikina mbalimbali wakatupa bakora zao pale, lakini uchawi ukabatilika. Kwa hiyo na wewe tunataka ubatilike wewe. Natajwa kwa mfano jina lako, labda nikupeni mfano, labda una mikosi na nuksi, umeandika jina lako labda katika dua hili, kwa mfano Hadija bin Abdullah, basi nasoma hii qala Musa ma jitukum bihi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yusli amala al-mufsidin wa yuqu Allaha bikalimati walau kariha al-mujrimun walau kariha al-mujrimun. Qala Musa ma jitukum bihi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yusli amala al-mufsidin inna Allaha yusli amala al-mufsidin wa yuqu Allaha bikalimati walau kariha al-mujrimun. Wa awhayna ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talfaqu ma yafikun fawaqa al-aqwa batal wa batal wa batal hapa wa batal wa batal. Wale mashaka watapandisha sauti zao.
Wabatal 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 ma kanu ya'malun, wabatal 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 wabatal, yani kubatilisha ile sihri na ule mkosi ambao. Na hii wabatal, kuna buhuri inaitwa jawi itachomwa pale. Kwa hiyo wewe, wallahi alazim, hata kama uko Marekani, hata kama uko Ulaya, basi kile ulichofanyiwa wabatal kitabatilika muda huo, wabatal wabatal. Kwa hiyo wale mashaikh sema wabatal wabatal ma kanu ya'malun, wabatal ma kanu ya'malun, wabatal. Allah anasikia, inna Allaha yasma'u wa yara, Mwenyezi Mungu anasikia, lakini ataleta nguvu. Kwa hiyo kule sihri itatoka, kama uko Omani, uko Katari, uko wapi, uko dunia nzima, katika nchi yote, basi utatoka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa inshallah biidhnillah tabaraka taala. Hiyo ni kwa mfano tu dua ndogo ya nuksi ambayo na mikosi itakwenda kufanyika siku ya tarehe 3 hapa kituoni kwetu biidhnillah tabaraka taala. Innama sana'u kaida sahir wala yuflihu sa'iru aiswata, innama sana'u kaida sahir wala yuflihu sa'iru aiswata. Hiyo ni katika suratu Taha. Hiyo suratu Taha itasoma aya hii innama sana'u kaida sa'ir wala yuflihu sa'iru aithwata mara 2225. Innama sana'u kaida sahir wala yuflihu sa'iru aiswata. Watarudia rudia, tutakuwa kuna tasbihi. Tumebarikiwa, tumepata tasbihi 500. Tasbihi 500 tumegaiwa kwa sababu ya dua. Kuna ndugu yetu mmoja ametuletea kutoka katika nchi ambayo sitaki nimtaji jina lake, lakini ametuletea tasbihi kwa dua ya Jumatano na tumezipata tayari biidhnillah tabaraka taala. Innama sana'u kaida sahir, vituko vya kichawi, wala yuflihu sahir haiswata, mchawi hafanikiwi. Kwa hiyo aya hii itasomwa biidhnillah tabaraka taala. Qira'atu ayatil adhaba min almai, lakini yale maji tutayasomea aya za adhabu. Hayo maji hayo tutakuja kuyasomea aya qira'atu ayati al-adhaba fil ma'i. Kuna aya za adhabu. Nikisema aya za adhabu wewe huzijui. Kwa hiyo aya hizo za adhabu, adhabu utasema hasa aya za adhabu gani? Aya za adhabu kwa yule aliyekufanyia ubaya, labda kama una kitu ukitumia maji yale kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi itakuwa ni khairi. Wadhabaha ala ra'si al-maridhi, na hizo aya za adhabu itakwenda kusomwa katika kichwa cha yule mgonjwa biidhnillah tabaraka taala. Alharuku, zenye kuangamiza. Nikisema aya za adhabu zipo, nitakuja kuzionyesha katika kipindi changu cha namba 2, aya gani za adhabu, aya gani za nusra, aya gani za kufungua, aya gani za mikosi, aya gani za nuksi, kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah watu kusanyike pamoja siku ya Jumapili, usikose. Ewe ndugu yangu uko Ulaya, uko Marekani, uko Uingereza, basi inshallah ni wakati wa kunifuata WhatsApp kuniambia, ndugu yangu nimeona, basi inshallah nipe taratibu na mimi na familia yangu. Utatuma majina ya familia yako, tutamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Salim Damba Tanzania, tuko Vikindu, kituo chetu kinapatikana Vikindu. Wewe una matatizo ya nuksi, una matatizo ya mikosi, hasadi, umerogwa, basi fika ofisini kwetu tuweze kukufanyia dua. Sisi lengo letu ni kukuombea dua kwa Allah, na Allah ametupa kipaji cha ajabu sana. Allah ametupa uwezo mkubwa sana, na uwezo huu watu wanaotumia, umri wetu ni mdogo, lakini tunawafanya ni makubwa, na Mwenyezi Mungu kuna ijaza kubwa ametujaza. Kwa ile ijaza ambayo Allah ametupa, na wewe tunakwambia kwa uwezo wa Allah tukufanyie dua. Usiangalie tupo katika umri mdogo, lakini tumefanya kazi ya dawa tangu tuna umri. Mimi tangu nina miaka 6 nifanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo naamini Allah amenikuza katika makundi haya na kubuli tunayo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.